Yanga msimamo wao uko namna gani? Ali Shabani Kamwe.
Hii msimamo wetu ambao tumeuweka, position yetu kama taasisi imeshakuwa very clear kabisa kwamba Yusuf Kagoma anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini ziko timu za madaraja yake anaweza kwenda kuwasaidia, sio klabu yetu. Sisi klabu yetu hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza, hawezi kuingia kwenye kikosi cha pili, hawezi kuingia kwenye kikosi chetu cha tatu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia kwa uwezo wake timu nyingine ndogo ndogo hapa Tanzania. Ambacho tunapambania sasa hivi Young Africans ni utaratibu. Tumeshazoea mara nyingi kufunika kombe na mwanaharamu huwa anapita. Mwaka huu sisi kama Young Africans msemo huu ndo tumeukataa. Mwaka huu tumekubaliana kabisa kwamba hakuna mwanaharamu atakayekatiza mbele kwa sababu hakuna kombe litakalofunikwa. Position yetu tumeiachia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikalijadili jambo hilo, itoe maamuzi ya haki na mpira uweze kushinda kwenye jambo hilo. Lakini position ya pili ambayo kama club kwa maslahi mapana sasa hicho kipaji cha huyo mchezaji aende kusaidia hizo timu ndogo ndogo, anatakiwa akiri kwa kinywa chake na atuombe radhi Young Africans, aendelee na maisha yake. Ni hapo tu, wala hatuna shida naye sisi. Anatakiwa aseme tu Yanga nisameheni, aendelee na maisha yake. Na kadri anavyozidi kuchelewa, kwa sababu nimetangaza siku ya juzi aombe msamaha, kadri anavyozidi kuchelewa zikapita wiki mbili, tutabadilisha pia aina ya msamaha. Sasa hivi tunataka atuombe msamaha tu kwenye peji yake ya Instagram, apost atuambie Yanga nisamehe. Anavyozidi kuchelewa, tutabadilisha option, tutamwambia aje aombe msamaha pale roundabout ya Uhuru akiwa amevaa jezi ya timu yake mpya, apaze sauti mpaka Jangwani huku tusikie kwamba Yanga mnisamehe. Kwa hiyo anapozidi kuchelewa, na sisi kiwango cha kutaka jinsi ya kutoa msamaha kitazidi kuongezeka. Hiyo ni position yetu kama club na tumeisimamia hapa, hakuna kilichobadilika.
Lakini kuna watu wengine wanaona kabisa kitendo hiki cha kufanya hivyo ambavyo nyinyi mnataka ni kama kumvunjia heshima mchezaji ambaye nyinyi pengine mliona uwezo wake na hata mkatamani kwenda kumapproach mkiona kwamba pengine anaweza akaja akachezea Young Africa.
Kwanza msamaha hauna tafsiri ya mtu kuvunjia heshima. Unapokosea watu waungwana huwa wanaomba msamaha, ipo hivyo duniani kote. Anayeomba msamaha hamaanishi kwamba amevunjiwa heshima. Yusuf huyo mchezaji anajua kabisa nini kilitokea kwenye mikataba yake, na sisi tumekuwa very clear kwake, hatuna shida naye yoyote. Tunataka akiri kwamba alikosea basi, yani anatakiwa aswalo kiburi chake, aseme nilikosea, nisame. Na mimi nimetamka hata sasa hivi mkimpigia simu akisema nimekosa, asisubiri dakika inayofuatia, tumeshamsamea ndani ya shughuli zake. Yaani neno hilo tu anatakiwa, neno hilo tu kwamba nimekosa basi, hatuna shida nyingine sisi. Kwa kama neno hilo linakuwa pia gumu, tusubiri kamati ifanye kazi yake.
Huo ndio msimamo wa Young Africans.
Huo ndio msimamo wa taasisi inaitwa Young Africans, na tumekubaliana kwamba safari hii hakuna mwanaharamu atapita mbele kwa sababu kombe halitafunikwa. Yaani mpaka tutakaposikia neno samahani, nimekosa, ataendelea na shughuli zake mpaka atakapotamka neno dogo namna hilo kwamba samahani Young Africans Sports Club, ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo yeye na watu wake na nani wakae washauriane, wajue watafanyaje. Yanga tunachosubiri ni vitu viwili tu. Kwanza atuambie msamaha, tutakwenda pale TFF kuwaomba, jamani, tumeondoa shauri letu, huyu kijana mwacheni acheze mpira kwa sababu ametambua mwenyewe kwamba amekosea. Kama hatambui na bado anaona hakuna ulazima wa kusema samahani, acha ngoma isonge.
Hii ni kwa sababu tu labda amehamia upande wa pili na nyinyi mnaona hapana, acha muadabishe watani wenu.
Hapana, hapana. Na ndio maana shauri letu sisi halihusiani na mtu yote. Shauri letu linahusiana na mchezaji, sio klabu yote, ni mchezaji, kwa sababu ndio tuliyedili naye. Kwa hiyo yeye ndio anatakiwa aseme kwamba nilikosea. Basi wako wachezaji wengi tu hapa waliofanya vitu kwa hivyo, walivyotamka kwamba nilikosea, nilighafilika. Hii ni klabu inayoongozwa na waungwana, tumewaacha. Wako wengi tu, wako wengi tu ambao wameikosea Young Africans, na walipotamka nimekosa, unawasamehe. Huo ndio binadamu, ndio uungwana. Kwa mtu anapotamka nimekosea, nisamehe, maana yake huyo mtu ametambua kosa lake. Wewe kama mtu mzima, kama mtu muungwana, jukumu lako ni kusamehe. Kwa sisi kama Young Africa tumeshasamehe sana watu wengi, pengine kwa kujua, kwa kutokujua, lakini hata hii tungeweza kulisamehe kama samahani ingetoka muda mrefu. Kwa hiyo ulisikia tunaongea sisi, tulikuwa tupo kimya, tunaendelea na shughuli zetu, lakini baada ya mtu kusema samahani, kutambua kama kuna kosa lilifanyika, mnaanza kututambia, mnaanza kutuvumbia. Sasa mtatamka samahani, na bado hizi wiki mbili samahani isipotoka, tutadimandi aina nyingine ya msamaha, na huu msamaha utasemwa tu mkule.
Utasemwa, na sasa hivi hausemwi chumbani, unatakiwa usemwe hadharani, kila mtu asikie.
Maana Kisoki akasema watu wanatuishi na misuli.
Msuli wenyewe sasa ndio huo.
Ila mimi siamini hayo anayosema Ally Kamwe ndo msimamo wa Young Africans. Maana anaizungumzia taasisi ujue. Mwanzo anakuambia ni mchezaji wa hadhi ya chini sana. Achezi kikosi cha kwanza, cha pili wala cha tatu Young Africans.
Hachezi hata sasa walienda kumsaini wa nini?
Inaweza kawa ni tamko la taasisi kweli, ama ni miongoni mwa zile comedy ambazo zimekatazwa.
Haiwezekani. Manake ukisema hivyo watu watauliza hiyo taasisi mmeendaje kumsaini mchezaji ambaye hata club C hachezi.
Mlimuhitaji, mlijaribu, mlikosea ama ilikuwaje? Nafikiri kuna mipaka ya kuzungumza.
Na kama mchezaji ni wa hadhi ya chini hivyo, unataka msamaha wa nini?
Unajua kwenye issue serious kama hizi nafikiri huwa tunazichukulia poa sana. Ni maneno tunayozungumza sidhani kama ni sahihi. Lakini acha vijiwe sio vinapenda hivyo. Vijiwe wanapenda hivyo.
Huu ndio mpira wetu.
Vijiwe wanapenda hivyo. Lakini mimi sio shabiki wa vitu hivi. Naona kama very unprofessional. Yaani hakuna weledi, hakuna weledi kabisa.
Tusubiri Ahmedi. Yes, tusubiri tuangalie nini ambacho kitajiri.
Lakini kama tumeamua kufurahisha kijiwe sawa. Au unasemaje nasi?
Tusubiri nini.
Sio kitu kizuri, huwezi kumchana mchezaji kama hivyo yani.
Hivyo ni
Yaani huyo kampakazia kabisa.
Amepanic.
Kagoma, Kagoma kweli Kagoma.
Amepaniki. Hayo ni ya Yanga na Kagoma, tusubiri tuangalie. Sio Yanga na Magoma. Unajua kuna Yanga na Kagoma alafu kuna Yanga na Magoma.
Bwana. Hii Goma hii.
Kidogo
Wacha tusubiri Yanga dhidi ya Goma sasa. Maana Magoma tayari. Kagoma bado inaendelea.
Magoma Kagoma bado.
Kagoma bado inaendelea Kagoma.
Magoma naye hajaisha. Inaendelea na haijaisha mpaka iishe.
Ni swala muda tu.
Na haijaisha mpaka iishe.
Mpaka iishe.
Bana, Juma Mgunda amemaliza mkataba wake na Simba, so he's free now.
Ndio. Kwa sio Simba hii wala Simba Queens, kote huko.
Simba Queens ya ameshamalizana nao. Amekuwa ni kocha ambaye anahusishwa kwenda Namungo.
Okay.
Tokea hata yule nani.
Sio Coastal je kurudi?
Yote yanawezekana, lakini kwa Namungo niliona kama zilikuwa zimezidi zidi sana, na wakawa wanasema yule aliyeenda kule ametangulia tu, anakuja mwanae.
Inawezekana kote.
Unajua hawa ni bonge la kocha.
Bonge la kocha.
Hawa ni wana wawili.
Wanaelewana vizuri.
Wanaelewana vizuri.
Hakuna kitakachoharibika basi.
Lazaro yule.